Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Yaani hiki kijiji nishakichoka. Nimekichoka kabisa. Yaani nimekuja hata mwezi sijafikisha, lakini matukio 30 nishapigwa. Polini huku, huku Kinaya, huku polini. Yaani haya mambo yamenichosha, yamenichosha. Kijiji kidogo kina mambo mengi, kina mambo mengi. Yaani nimechoka. Yaani haya mambo ya hapa.
Wewe dada, wewe dada.
Ehe, vipi na wewe? Kulikoni?
Salamu kwanza.
Salamu nini? Ongea bwana, unanichelewesha.
Sasa mbona huku unamtaja taja Kinaya? Kwani kakufanya nini? Nini?
Nisikilize nikwambie, hiki kijiji chenu ni kidogo lakini kina mambo mengi. Yamenichosha, yamenichosha. Mwezi tu hata sijafikisha. Mambo kibao. Nimeenda msituni, nimekutana na lizezeta, sijui litondocha. Huku tena nimerudi, nimekutana na Kinaya kina. Yaani mmenichosha, mmenichosha na kijiji. Yaani nimechoka, hebu mniache bwana. Ah, naona hata nawe sikuelewi. Wewe naye sijui katumwa nini?
Unanichanganya. Anaambia umekutana na Zezeta msituni. Au anamuongelea hawa wangu? Watakuwa hawa wangu. Yule binti wa kule msituni ila hajamjua. Na Kinaya naye kamfanya nini? Sasa hivi Kinaya ananichanganya kweli. Yaani ana mambo ya ajabu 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 ajabu. Wakati ni mtu mzima. Akiniona nini? Mafumbo. Akikutana na kijiji wengine si anafanya nini? Huyu binti huyu inabidi nimtafute huyu. Uroda huyu nimtafute. Naamini kuna kitu atakuwa anakijua kuhusu yule hawa wangu wa msituni. Na huyu Kinaya lazima nimfuate, nijue na mabinti anawafanya nini mpaka anakuwa analalamika. Sio ana michezo gani?
Shoga yangu mambo.
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Safi mguu shoga yangu uko unakuja kwako. Jana nilikuja shoga yangu nimeishia njiani.
Shida nini mpaka uishie njiani?
Jana nilipotoka kwenye kuni nikatoa kuni zangu nyumbani nije kwako. Kufika njiani pale nimekukuta na Kinaya. Haya shoga yangu mimi nikopo ndo nikapita najiuliza. Yule shoga yangu mimi nilimwambiaje kuhusu Kinaya? Haya leo nimemkuta na Kinaya, kulikoni? Mbona kama kuna kitu cha ulakini hapo katikati? Sielewi shoga yangu.
Shoga yangu, bora ulivyojileta mwenyewe. Maana nilikuwa naona uvivu kutoa mguu mpaka safari ya kule kwako. Huu mbea utaniua. Kwa sababu huyo Kinaya unaosemea tulikuwa tumesimama, alikuwa ananiambia habari zako wewe.
Mie tena?
Kwa hiyo bora ulivyojileta, maana alinipa onyo kali hiyo. Kaniambia mwambie rafiki yako Chiku hataki akuone hata siku hii, umesimama na kijana yoyote wa kiume katika kijiji hiki. Sasa wewe ndio kuniambia ukweli. Kwa nini Kinaya anakufuatilia? Kinaya nani wako?
Shoga yangu mwenyewe unanijua vizuri tu. Sijawahi kukuficha kitu. Sio, unanielewa? Haya, kitu gani mimi nikufiche kuhusu huyo Kinaya? Mimi mwenyewe hizo taarifa kwangu ngendo. Kwanza unaniambia wewe. Kinaya huyo mimi nani yangu? Yaani mbona sielewelewi hapa kati kuna nini hapa?
Nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Ubuyu wote unanipa msituni wa wapi huko Nyangwende. Shoga yangu, Kinaya unashindwa kuniambia nani wako? Kwa nini akukataza usimame na mwanaume yoyote? Nani wako mpaka akukataza?
Shoga mwenyewe yani hizo taarifa ni kama kwangu ngeni. Maana siku ile tu pale Nyangwende na nilikuwa nitokea pale nyumbani.
Za leo mabinti.
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Jambo.
Unamjua yule? Mbona katuangalia chuba hivi?
Shoga, kama vipi cha kufanya?
Hata simuelewi.
Tukamalizie umbea nyumbani.
Huyu kaja kutuambia mapozi naye.
Tuondoke shoga.
Bwana Kinaya. Bwana Kinaya.
Nakusikiliza.
Sawa. Nimetoka nyumbani kwako lakini sijakukuta. Nimepewa taarifa kwamba utakuwa msituni umekuja kuchuma dawa. Nashukuru nimekuona hapa. Sijalala usiku kucha. Na yote hayo juu ya lile fumbo ulionipa ile siku. Kichwa changu ni kama nimechanganyikiwa. Sasa nahitaji unipe maana ya lile fumbo ili niishi kwa amani.
Mzumeni,
Naam.
usiku wa nene ukawi kucha, na ukiona mtu kakutolea meno 32 anakuchekea, hujamfurahisha. Kingine unachokitafuta kuna mwenzio anakitafuta na anatamani kukipata. Kuwa makini.
Kwamba ninachokitafuta
Kinaya, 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 Kinaya.
hivi huyu Kinaya ana nini? Kila siku yeye ni mtu wa maneno, misemo, mafumbo. Mimi nimetoka huko, nimekuja hapa zumuni anipe lile maana ile fumbo. Ananipa fumbo lingine. Ile siku ananiambia kwamba usimwamini binadamu kama bodaboda. Leo ananiambia unachokitafuta kuna mtu naye anakitafuta. Hakuna kitu mimi nimemkosea. Ila Kinaya utajua cha kufanya.
Umepoteza mali yetu ya thamani sana, na kwa hili ulilolifanya adhabu kali itakukuta. Hii haiwezekani. Sasa hapa lazima nirudi msituni.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wananyesha.
Nyumba kama hii siku nyingine.
Ah, mama, habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Afadhali nimekuona maana huu mguu ulikuwa kwako.
Wa kwangu?
Nilikuwa nakuja nyumbani.
Yaani ulikuwa unakuja nyumbani kwangu mimi? Aya, leo ulikuwa unakuja na yapi?
Kilichokuwa kinanileta nyumbani kwako mama, mi katika kijiji chochote nakuona wewe ni mama wa busara na ambaye tunaheshimiana sana. Hata ushauri naweza nikakuomba na ukanipatia ushauri mzuri. Kijana wako nimefikia wakati wa kuwa na mimi na mwenzangu, yaani nimefikia wakati wa kuoa.
Aha. Kama ni hivyo basi wazo zuri, kwa sababu kwa umri wako halafu kufikiria swala la kuoa ni jambo la heri sana. Vijana wenye umri kama wa kwako yani hawawezi kufikiria swala la kuoa kwa wakati huu. Kwa wewe kama umefikiria hivyo basi ni jambo la heri.
Lakini mamangu, nimezunguka kijiji chote sijaona mwenzangu ambaye naweza nikamuoa.
Kijana, usinichekeshe. Sasa kama hujamuona wa kumuoa, unakujaje sasa kuniambia mimi kwamba unataka kuoa?
Hapana, sio kama simjui, ila katika kijiji chote sijaona. Ila kama unakumbuka, kuna siku nilikuja nyumbani nilikupa taarifa kwamba kuna binti nilikutana naye msituni.
Ndio. Siku ile uliniletea shuka langu ile.
Ehe, ndio.
Nakumbuka.
Sasa yule binti tokea nilivyomuona siku ya kwanza, moyo wangu unanisukuma sana na hisia zangu zipo nyingi sana juu yake. Natamani yule ndo awe mke wangu.
Subiri kwanza. Yaani yule binti uliona siku zile uliomuona msituni ndio mtu ambaye unataka kumuoa wewe?
Ndio. Ndio mama.
Basi sawa, hapa cha kukusaidia wewe, njoo kesho nyumbani ili tuweze kuongea vizuri ili swala lako. Acha saizi niwahi huku kwanza, kwa sababu na mimi nina mambo yangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kesho nifike mapema sana.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Nishushe hapa hapa kaka. Haya, asante. Ujambo?
Jambo shikamoo.
Marhaba, mdogo wangu samahani. Hiki ndio kijiji cha Kasanga?
Ndio hapo amefika.
Aha. Sasa kweli nilikuwa nakuja hapa Kasanga, lakini namuulizia mtu maarufu sana, mganga Kinaya.
Ah, sawa, ni njia huku kwa Kasanga utampata, hamna shida.
Haya, asante mdogo wangu.
Ah, asante pia.
Haya, asante.
Ah.
Ashu.
Awe.
Vipi ndugu yangu?
Safi, vipi ndugu yangu?
Karibu sana nyumbani.
Da, kwanza afadhali nimekuona bana. Da, juzi umenipa mtihani mgumu sana ndugu yangu.
Mtihani upi?
Juzi unakumbuka uliniagiza niende katika msitu wa Kipola?
Ndio.
Lengo lako lilikuwa ni nini kwanza?
Nikusaidie umpate mwanamke. Sasa nimeenda katika msitu wa Kipolo ulioniagiza. Vitu nilivyokutana navyo ni vya ajabu sana. Naenda katika msitu wa Kipola nikiamini kwamba naenda kukutana na binti ambayo umeniagiza ndugu yangu. Nafika kule nakutana na jitu la ajabu. Yaani vampire sio vampire, nini sio nini ndugu yangu. Kweli mimi wakutaka kunitoa mimi kafara kwa sababu lilikaa kama linataka damu. Kweli ndugu yangu.
Ndugu yangu, hivi ina maana wewe unaamini kwamba mimi naweza nikakufanyia ubaya, yaani mimi nikutoe kafara wewe?
Kwa nini siamini ndugu yangu? Dunia sasa hivi imebadilika sana.
Nikwambie ndugu yangu, hapo kote utakuwa unanikosea. Mimi siwezi nikakufanyia ubaya au nikakutoa kafara wewe, wakati nimekutuma katika jambo langu la umuhimu na mhitaji yule Hawa wangu aliyekuwa msituni. Alafu unasema kwamba umekutana na vampire. Hii inakuwaje? Wakati mimi ninavyojua mimi nimeenda msituni pale. Kila siku ndo safari zangu za msituni. Sijawahi kukutana na iko kitu. Wewe unaniambia kwamba umekutana na vampire. Hii hainiingia akilini. Inawezekana wewe ukawa umeenda sehemu tofauti na nilokuwa mimi.
Yaani mimi kitu nilichokuja kukiona Mzumeni, kama una michongo mingine mimi nipe. Michongo ya kwenda kunituma tena katika ile misitu ndugu yangu, mimi sasa hivi mimi na wewe basi. Yaani ukinipigia simu nipe simu, nipigie simu za mishe, nipigie simu zingine tutafanya, ila masuala ya kwenda tena katika ule msitu baba, mimi sitaki tena. Nakuheshimu sana ndugu yangu bwana Mzumeni. Ila kwa hili unataka kunichanganya mimi katika msitu wa Kipola, mimi sipo tayari kabisa urafiki na wewe. Nipigie simu kuanzia sasa, niambie bana Thomas, nataka tukafanye michongo mingine hivi na hivyo mwingine kwa masuala ya msitu wa Kipola ndugu yangu, mimi sitaki tena. Tunapoelekea tutakuja kuonana wabaya kabisa.
Ndugu yangu, unanikosea sana. Mimi hakuna kitu chochote ambacho ninakijua kuhusu kule zaidi ya kunijua kule msituni kuna binti.
Au sio?
Kwamba unasema mimi nataka nikutoe kafara mimi na vitu hivyo wapi na wapi? Wakati nategemea wewe ndio unisaidie mimi kama ndugu yako.
Sasa nisikilize nikwambie, naongea kwa mara ya mwisho. Iwe ni kukusaidia sio kukusaidia, iwe ni nini, nimeshasema habari za kunituma katika msitu wa Kipola sitaki tena, na naondoka. Ukinipigia simu nipigie simu za mchongo basi. Tutaonana.
Kila mtu ninayempa taarifa juu ya yule binti lazima ananiletea mambo mengi. Kinaya simuelewi, Kayongo simuelewi, huyu Toma naye anani ila nimegundua kitu. Hawa wote vijana niwashirikisha wanaonekana hawapendi maendeleo yangu. Mtu mzima aliyebaki ninamtegemea ni mmoja, Nyangwende. Hapa niingize vitu ndani niende kwa Nyangwende. Inawezekana akanishauri kwa sababu yule mama tunaheshimiana na mimi hawezi kunifelisha. Nikitoka kwa Nyangwende kwa Kinaya anipe maana ya mafumbo yake yote leo hii. Kama si leo hata kesho. Anachanganya mimi akili yangu.
Nyangwende, dada Nyangwende, dada Nyangwende, dada, nilikuamini sana, tena wewe ndio ulioniaminisha, lakini kwa ulichonifanyia sikutegemea dada. Dada, dada, dada.
Kijana pale kanielekeza kuwa nikinyoosha moja kwa moja nitaikuta nyumba yake.
Nimekwambia uhesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nyumba ya tano ndipo Kinaya anapoishi. Na huku hauruhusiwi kwenda. Geuka na urudi nyuma.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.